Na mtazamaji wa Trend TV bwana, nadhani utakuwa unafahamu kwamba moja kati ya mabinti ambao anafanya vizuri sasa hivi kwenye game ya mziki wa Bongo Flava si mwingine ni huyu binti ambaye anakwenda kwa jina la Pipi Jojo. Huyu bwana ni msanii wa Chief Godlove. Bwana Chief Godlove bwana ameingia katika suala zima la entertainment industry kwenye upande wa music na ameanza kusapoti vipaji chipukizi, na huyu Pipi Jojo bwana ni moja kati ya watu ambao Chief Godlove ameamua kuinvest pesa yake kuhakikisha kwamba binti huyu anapata nafasi katika industry ya mziki wa Bongo Flava, lakini pia vile vile anahakikisha kwamba binti anapata kile kilicho bora kwa ajili ya kukamilisha ndoto zake za kimziki kwenye industry, na pia vile vile kuhakikisha kwamba industry ya mziki huu wa Bongo Flava kwamba huyu binti naye pia anakuja kuisimamisha au kupeperusha bendera hata kimataifa huko baadaye.
Baby, we're keeping focus on that. Maybe together.
Kwa kifupi ni kwamba tunaweza kusema kwamba katika swala zima la management huyu Chief Godlove bwana ametisha, amejitahidi sana. Yaani katika swala zima la management huyu Chief Godlove amejitahidi, kwani ukiangalia tu inaonekana wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba jamaa bwana ameinvest pesa, yani sio jambo dogo. Yaani huyu ameinvest pesa kupitiliza, kwa sababu hii nyimbo ya huyu Pipi Jojo iliyotoka mara ya kwanza tunaitwa Chakacha, ndio nyimbo yake ya kwanza, imefanyiwa video kali, lakini pia imeenda. Sasa sababu ya hii nyimbo kwenda sio usije ukadhania kwamba eti ni one of the best song ambazo zimeshawahi kutoka hapa Afrika nzima au Tanzania nzima kwa ujumla. Hapana, ni nyimbo ambayo sio mbaya, lakini sio kwamba ni nzuri hivyo. Lakini kitu ambacho cha kujifunza au kitu ambacho mtu unatakiwa ukijue au ukitambue ni kwamba huyu Chief Godlove ametia hela. Yaani hilo ni somo ambalo watu wengi sana wanatakiwa wajifunze kwamba huyu Chief Godlove ametia pesa kupromote hii ngoma. Hii ngoma bwana imepromotiwa mpaka Kenya, sio jambo dogo, yani sio mchezo. Huyu jamaa ameenda na huyu binti mpaka Kenya kumpigisha interview katika media huko, lakini pia vile vile amefanya mastanti ya kwenda, na at the end of the day tumeona nyimbo mwisho wa siku ilifikisha views 1,100,000 ndani ya siku tatu. Msanii ambaye ni chipukizi ndo ameingia tu kwenye game, lakini amefanya maajabu ya namna hiyo.
I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious.
Kwa hiyo moja kwa moja bwana, lazima tuweke vitu bayana kwamba huyu Chief Godlove bwana ametisha sana katika upande huo, kwa hiyo lazima apewe credit zake. Sasa ukija kwenye upande wa makala ambazo tumekutana nazo huko mtandaoni, mara tu baada ya hizo siku tatu tu na hii ngoma kufikisha jumla ya views 1,100,000 ndani ya siku tatu, alafu ukilinganisha na nyimbo ya Sweetie, hii ni nyimbo ya NANDY na Jux ambayo yenyewe bwana imetoka takriban wiki mbili ikiwa na views milioni 1.5. Sasa hebu imagine nyimbo ya NANDY, msanii mkubwa ambaye yuko well established katika industry ya muziki wa Bongo Flava, alafu ameshirikiana na msanii mwingine wa kiume ambaye na yeye pia yuko well established, yani ana mizizi kabisa katika muziki huo huo wa Bongo Flava, yani NANDY na Jux hapa tunawazungumzia.
Even know, hoping the better
Yaani hii kolabo yao bwana imetoka sasa hivi ina jumla ya wiki mbili, video imetoka ndani ya wiki mbili sasa hivi, lakini ina jumla ya views milioni 1.5.
if there is
Alafu huyu binti ni chipukizi tu, ametoa nyimbo yake ya Chakacha akiwa yuko yeye peke yake,
with you.
ndani ya siku tatu ina jumla ya views milioni 1.1. Hebu imagine, nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa nini kina happen.
And like you, I wanna see the world.
Sasa hapa kuna makala mbalimbali zimejitokeza. Kwa mfano hapa kuna makala wameandika waziwazi kabisa kwamba bwana, ukuaji wa Pipi Jojo unatoa somo kwa wasanii kuhusiana na umuhimu wa promotion. Yaani ukuaji wa huyu binti Pipi Jojo wa Chief Godlove unaonyesha kabisa kwamba wasanii wanatakiwa wajifunze kitu kuhusiana na swala zima la kujitangaza, kupromote, kupiga promo kazi zao. Hapo akaelezea kiundani zaidi.
Road we
Wameandika kwamba ulimwengu wa mziki wa sasa wanasema kwamba ulimwengu wa mziki wa sasa huhesabu mafanikio kwa ukubwa wa jina, au huhesabu mafanikio kwa ukubwa wa jina pekee, bali namna timu ya msanii inavyosimamia mzunguko wa jinsi wimbo unavyotakiwa kuwafikia mashabiki.
feel adventurous.
Hii imeonekana wazi kupitia wimbo ambao hisia tofauti ndani ya muda mfupi. Switi ya NANDY na Jux ambayo ina views milioni 1.2 ndani ya wiki mbili na Chakacha ya Pipi Jojo ikiwa na views milioni 1.1 kwa siku tatu tu. NANDY akiwa ni alama ya ubora kwenye kiwanda cha mziki wa Bongo Flava ameendelea kuwekeza kwenye promotion inayoendelea kutetea jina lake kwenye biashara yake kwa ujumla. AI video ya Switi ni mfano wa biashara yenye ubora wa kimataifa, muonekano wa kitajiri na ujumbe wa mapenzi unaokubalika kwenye masoko mengi. Kampeni yake ililenga kusambaza kwa haraka, pia kudumisha heshima ya NANDY.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the.
Timu yake imejenga picha kuwa NANDY ni msanii mwenye kiwango cha juu cha ubunifu, aliye na ubora, anayewakilisha wanawake wapambanaji kwenye mziki wa kisasa.
I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious.
Lakini pia vile vile kwa upande wa pili ni kwamba Chakacha ya Pipi Jojo ni somo zito kwa timu zote za wasanii wachanga na wanaofanya vizuri. Ni mfano wa promotion ya kisasa kabisa inayotumia simulizi, upekee, ushirikiano na mashabiki wa mitandaoni kwa kiwango cha juu. Kila kipengele cha kazi yake, mavazi, mandhari, video hadi lugha yenyewe ya mwili vinaunda utambulisho wa kipekee unaounganisha mziki na tamaduni.
This is the moment I've been dreaming of my
Timu ya Pipi Jojo imeonyesha kwamba nguvu ya promotion haipo kwenye bajeti peke yake, bali kwenye uamuzi sahihi, ubunifu wa kujua unataka mashabiki wako wajisikiaje.
I'm a fraction of myself.
Huu ni ushindani kati ya NANDY na Pipi Jojo. Huu si ushindani kati ya NANDY na Pipi Jojo, bali ni ushindani wa nguvu ya promotion bora katika nyakati za kidigitali. NANDY anaonyesha thamani ya ubora kwa uzoefu aliokuwa nao, wakati Pipi Jojo anaonyesha uwezo wa kazi za kizazi kipya kutumia mitandao na jukwaa la simulizi na si matangazo tu. Kwa pamoja wanafundisha kwamba mziki mzuri hauhitaji bahati, unahitaji kampeni zilizopangiliwa kimkakati. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umeshaelewa kwamba mambo ni moto kweli kweli kwa upande wa NANDY na Pipi Jojo. Lakini huyu Pipi Jojo amefanya mapinduzi ya ghafla, so tutakupa habari zaidi kuhusiana na binti huyo. Lakini kwa sasa hivi weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.